Kulikoni tena na walimu?
Hodi.
Marahaba, karibu.
Za saizi?
Marahaba. Salama, karibu.
Asante za hapa.
Salama, karibu, tumekaa.
Na haraka.
Karibu.
Nimewaleta wanao hapa, yaani ni wasumbufu darasani.
Eh.
Shuleni wanaiba penseli za wenzao, madaftari wanachana. Kwa hiyo nimewaleta. Kama jana darasani sikuwaona kabisa hawa.
Kuelewa. Yaani watoto ni watukutu, nyumbani wanaiba, kumbe na shuleni nako wanaiba.
Yaani shuleni ndo kabisa ndo sisemi. Nimeona tu niwalete ili tusaidiane.
Sawa, mi nimekuelewa mwalimu, hilo nitalifanyia kazi.
Haya, ngoja mi niende.
Haya, asante.
Haya.
Mapi.
Niambie.
Nilikuwa nimelala mimi nasikia kuna mtu anapiga kelele. Au mshaanza kuletea waganga mjini hapa.
Hamna baba P, mwalimu tu kaleta hawa watukutu shuleni.
Mwalimu naye unajua walimu wa sasa wanapenda hela, mimi sina hela. Mimi na hela ya kunywea tu, sina hela mimi. Wanataka nini?
Hamna bwana baba P, hebu acha fujo zako.
Wanataka nini hao walimu wanataka nini?
Kawaleta tu watoto hawa watukutu shule.
Eh.
Eh.
Na nyie watukutu mnafanyaje shule?
Wanaiba penseli za wenzao, wanachana madaftari.
Au mshaanza kuiba penseli mnachezea kamari, sio? Bana, mtajua nyie wenyewe na mama yenu mtajua. Mara mimi sijali kabisa, wala msinichanganye. Sawa?
Ah, oa mwanangu Disaster Vina huo ni mnoma mwanangu.
Si ndio au?
Matokeo yake na ujumbe sema tunachukulia mziki kama hisia kuburudika basi.
Yaani usipomuelewa mwanangu huyo hapa.
Lakini
Yaani ukimsikiliza vibaya anaweza kusema huyu jamaa anaongea nini sasa au anaimba nini?
unaona eh?
Lakini huyu jamaa anajua.
Ah, na mawe afu ni darasa tosha.
Si ndio?
Sema nini? Ile juzi unakumbuka tumekutana na ingia tizi.
Si ndio?
Ya, sasa ile juzi mwanangu wakati namalizia mazoezi yangu pale na wale ambao nilikuwa nao.
Nakumbuka mwanangu.
Ah, naenda pale pembeni namkuta mchizi anaimba mwanangu, mshikaji fulani. Ah, ile mchizi sasa, huyo mchizi anaitwa Match Boy mwanangu. Huyo mama ni ni mwimbaji.
Yaani yeye anaimba. Anaimba Bongo Flava, hip hop au laza, anaimba singeli laza.
Ni Bongo Flava.
Shida nini?
Mama, kwani kuna nini?
Abe, mwalimu kawaleta hawa wadogo zako watukutu shule.
Ah, mama wanaokaa nao uongee nao vizuri, maana watatushinda humo ndani.
Na wewe sasa hivi ngoja kwanza wewe. Shakualika moja mbona usalimii?
Shikamoo baba.
Shikamoo baba. Uko umelala wewe? Shakuwa eh.
Kabadilishana namba nini akancheki poa. Sema ndo kama hivyo sasa niko na nani kama unaweza mkaconnect mkafanya jambo.
Anaweza?
Ah, naweza ni mnoma.
Shida so
Ndio unajua mimi na sikio la mziki bobu, sogei hivi yani mpoloje.
mimi nakujua brother.
Na sikio la mziki.
Yaani mimi brother Nesta nakuelewa, lakini sasa sio unaleta mtu hapa tena unampigia biti anaimba anaacha biti.
Ah, namungunya maneno yoyo kibao.
Si ndio?
Si ndio?
Si ndio?
Mshike kama huyo. Sasa yule mwanangu ni ana uwezo, yani for sure anajua anachokifanya eh.
Kwa anajua.
Kwa hiyo mwanangu mimi najua tukienda session akija hapa, poa tunafanya kitu kikubwa kinoma.
Si ndio?
Yes.
Sema kama anaimba kama anajua kuimba, uhakika wewe utanani kama namna gani vipi utakuja naye nini?
Eh. Au sio? Yes.
Uhakika tu tunapiga kazi, si unajua?
Ah, basi poa mwanangu. Sema nini? Mimi nitamcheki baadaye baadaye ili tuone kama kesho anaweza kaibuka nini kawashikopa mwanangu.
Si ndio?
Yeah.
Kwa mangu hapa hii ngoma hii.
Eh.
Hii inabidi kwanza hata kwanza nianzishe upya hii. Mbona kali sana?
Au si track noma sana.
Hii kali sana hii.
Ah. Hebu rudisha kidogo kwanza, rudisha play tena kidogo, play kidogo. Yeah. Sauti kidogo, sauti. Chawi.
Ona chama cha wachawi wanatia njama na bakia in charge kwenye dunia ya drama, afu natia nanga kama
Nabakia nchaji kwenye dunia drama. Ah, wewe. Akwambia
Kali.
big verse kwa big verses, na chinja lines kama naandikia panga.
mamomo Josi mistake. Ah, wewe mwamba huyu.
Big man bila game fam kubwa, jua linatembea by the very.
Sema nini? Basi pressure na noma. Poa poa, nataka niibuke kwanza.
Inakuwaje?
Safi.
Da, toka siku hiyo ulivyoondoka si yani da, sikuoni si kwa nini?
Mimi mwenzako hiyo siku nilivyorudi, baba alinigombeza kweli, yani kwa sababu si nilichelewa kurudi.
Mm? Mm.
Alinigombeza kweli yani.
Kuhusu nini labda?
Si kwa sababu nilichelewa kurudi, alafu yani mimi tangu ile siku yetu tulivyoachana sijisikii vizuri kabisa, yani naona kama nina mabadiliko.
Mabadiliko gani tena?
Yani mwenyewe hata sijui.
Sasa hujui vipi wewe mabadiliko gani?
Ndio nakwambia, ndio maana nakwambia mimi sielewi mabadiliko ambayo ninayo mimi.
Yaani wewe unajua nini? Kuaga mkweli. Mwambie mtu ukweli. Ukienda kunificha hivi, sasa mimi naelewa nini?
Yaani mimi nahisi kama vile yaani hata sijui hata nianzie wapi kukwambia.
Kwani sikuongea tu, unaongea, unasema si ilikuwaje hivi au unajisikiaje?
Ni vigumu sana kuweza kuambia jambo kama hili.
Hebu tuendelee. Mara siku ile mimi yani nilikutafuta sana, kiufupi nilikutafuta sana, sijakuona. Nikaona labda utakuwa umesafiri, kumbe upo.
Bwana Mangi, habari bwana?
Salama kwema.
Kwa maisha.
Karibu ndugu yangu.
Asante, nilikuwa naomba sabuni ya buku hapo.
Ah, sabuni ya buku.
Eh. Sasa bwana Bangi.
Eh.
Mchana katika pita pita zangu bwana.
Naam.
Nikawa napita maeneo karibia ya shuleni kule.
Maeneo ya shuleni, eh?
Eh, unaona bwana?
Eh.
Sasa nikakuta wanafunzi wamejificha.
Eh.
Eh. Nikasema wanafunzi vipi? Nikasema ah, hebu ngoja niachane nao bwana.
Eh.
Nikasema ah, sio jukumu langu, nikaachana nao.
Da, sasa kwa ukawaacha kama walivyo.
Yaani nikawaacha ndugu yangu.
Da, sasa hapo ndugu yangu umekosea pakubwa sana.
Eh. Nimekosea?
Pakubwa sana kwa sababu huwezi ukawaacha watoto mazingira ambayo huyaelewi, hapo kaacha nao kaondoka nao. Umeelewa?
Eh.
Wale watoto wanatakiwa wewe mwenyewe ndio tuwalee sisi kama wazazi.
Sio jukumu langu.
Hapana, ni jukumu la kila mtu. Sikiza nikwambie ndugu yangu. Swala la kuwalea watoto sio jukumu la wazazi tu. Umenielewa? Ni la kila mtu. Kwa hiyo hapo ndugu yangu umekosea kuacha watoto aisee.
Mangi, nipe vitu vyangu bana nisepe.
Da, aisee. Ila umekosea sana bwana.
Ah.
Karibu tena aisee.
Haya bana.
Haya.
Yaani
Mimi umenipa wasiwasi mpaka sielewi jambo gani.
Mimi naogopa.
Kwa hiyo ilikuwaje sasa?
Mimi nahisi kama vile nitakuwa sijui nina mimba.
Mimba tena?
Ndio.
Mbona kama unanishtua?
Yaani sasa mimi ndo ninavyohisi, maana tangu nilivyorudi siku ile nikutapika tu, mwili unaniuma. Lakini mama bado sijamwambia.
Mbona kwangu imesha kwa ghafla, sijategemea. Yaani kiufupi mimi kwa nategemea tu mpaka labda ifike wakati tufunge ndoa, ije tokee hivi. Sasa ghafla tu ishakuwa mimba tena.
Sasa ndio imeshatokea, tunafanya nini?
Una uhakika?
Mimi nahisi kama hivyo, lakini sina uhakika. Nahisi hivyo.
Basi sikia sasa. Baadaye utakuwa tunaenda wapi?
Baadaye mimi nitakuwa nyumbani.
Hebu tafuta muda tukutane twende dispensary tukacheck kwanza.
Sasa huo muda wa kutoka natokeje nyumbani? Na unamjua vizuri babangu.
Asi unajua tena wewe ushakuwa, yani ushakuwa mkubwa. Wewe jinsi ya kutoka tu unaweza kama unaenda sokoni labda wapi, kiufupi nitakuona.
Basi sawa, nitajaribu kutafuta muda.
Wewe unaingia wapi sasa?
Naingia zangu sokoni hapa.
Basi mimi nitakutafuta sokoni unaingia.
Haya sawa.
Fresh.
Sawa.
Ah.
Mungu akileta mtoto ameleta sahani yake, mlete nitamlea, usitoe mimba yangu we. Mungu akileta mtoto ameleta sahani yake, huenda kawa raisi, huenda kawa mwanajeshi, huenda kawa mwalimu, huenda kawa daktari, huenda kawa mtu mkubwa. Nakuomba nelea, usitoe mimba yangu we. Mungu akileta mtoto ameleta sahani yake, mlete nitamlea, usitoe mimba yangu we. Mungu akileta mtoto ameleta sahani yake. Nakuomba nele,